Hi everyone. So jokes aside, we need to appreciate the people that are working tirelessly behind the scenes for our well-being, our health, our protection. I'm speaking of heads of states, doctors, nurses, healthcare givers, medical personnel, your different
This is special for you.
Katika maisha siku zote tunaambiwa kwamba si kila umwonaye basi ujue kwamba ana maisha mazuri ya kufurahi na kila kitu anaweza kukipata. Baada ya Shishi Baby Shilole kupewa kichapo ama kipigo kizito na aliyekuwa mume wake, tunasema aliyekuwa mume wake kwa sababu Shilole mwenyewe amekasirishwa na kuweza kufikia hatua ya kuweka katika mitandao ya kijamii kwamba yeye sio mke wa Uchebe tena. So Zari the Boss Lady ni kama naye ameguswa kitu ambacho Shilole amekiweka katika mtandao wa kijamii kimeweza kuwafungua wengi sana na kuwa huru kuweza kuongea yale ambayo yanakuwa yanawasibu katika maisha yao ya ndoa ama katika maisha yao na wapenzi wao. Zari ameandika maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo: mimi ni muhanga wa unyanyasaji wa kimwili. Ilichukua ujasiri mkubwa sana wa kuweza kujitambua na kusema kwa sasa inatosha. Hivi kweli lazima nisubiri mpaka nifike kwenye jeneza bila kusema chochote? Siku zote huwa tunaogopa hasa kitu gani watu watasema, labda nitahukumiwa, au labda nimejitakia mwenyewe, au labda sisi tuna mahusiano mazuri, kwamba kitu gani familia na jamii watasema. Hapana, mimi ni mtu maarufu, itaniletea aibu kwenye jina langu na sina sehemu ya kwenda, wapi nitakula, siwezi kupata kazi, na waondoa watoto wangu kwa baba yao, nitakataliwa na familia yangu, nitakuwa mke au mwenza mbaya, kwa sababu baadhi ya wanawake wa Kiafrika walikuzwa katika mazingira ya kubaki na waume zao kwa vyovyote itakavyokuwa. Mara nyingi nimekuwa nikiulizwa kwa nini naacha utajiri wote wakati wanawake wengine wanautafuta. Niliitwa mjinga huku akiwa hawajui kitu ambacho kipo nyuma ya pazia. Hayo yote yataisha lini na muda gani ambao ulikuwa mzuri kusema basi sasa inatosha? Hamna muda muafaka, lakini ngoja nikwambie kitu. Kila kitu kinaanza kwako wewe mwenyewe, kwa sababu kadri unakaa kimya na kufumbia macho kwa namna yoyote ile haiwezi kuisha. Kila kitu kinaanzia na wewe mwenyewe. Pinga unyanyasaji wa kijinsia, pinga unyanyasaji wa wanawake na watoto. Hakuna sababu ya kunyanyaswa hata kama akiwa yeye ni mbaya au la. Hauna haki ya kumpiga mwanamke kama mtoto mdogo. Nakumbuka wakati nipo South Africa, kuna polisi aliwahi kuniambia wao huwa wanawaweka mahabusu wanaume wanaopiga wanawake pamoja na wafungwa wanaotumikia kifungo cha maisha, ambapo wafungwa wanaotumikia kifungo cha maisha wanawanyanyasa hao wanaume ili kuwaonjesha na wao ladha ya unyanyasaji ipoje. Huwezi jua ladha ya shubiri mpaka na wewe uonje. Pinga unyanyasaji wa wanawake na watoto. Hashtag say no to domestic violence. PC, I don't own right to the photo. Kikubwa ni hicho kwamba Zari na yeye inaonyesha kwamba alikuwa anatandikwa ama alikuwa anaonewa sana mpaka ameweza kufunguka haya. Ina maana alikuwa anaficha tu, lakini moyoni mwake anajua ni nini kilichokuwa kinaendelea katika maisha yake, labda yeye na Ivan. Sababu ni zipi ambazo aliacha mali kwa Ivan na kwenda kwa Diamond Platnumz? Unaweza kukuta ni unyanyasaji kama huu hapo, alikuwa anatandikwa, anapigwa, ingawa unampenda mtu fulani sana sana na utamani kuondoka kwake, lakini kipigo kinakuzidia mpaka unaona da, naweza nikakufa kwa sababu ya shilingi tu, naweza nikakufa kwa sababu ya haya majumba ninayoyaona, naweza nikakufa kwa sababu ya mtu ninayempenda, lakini yeye hajali utu wangu na upendo wangu. So it's better niende mbali na yeye ili niweze kuishi maisha yangu vizuri bila yeye. Kiukweli maisha ni magumu sana. Wakati mwingine wanawake inabidi msimame imara, kwa sababu sisi wanaume of course kuna wengine tunapenda ukweli na kuna wengine mikono ni miepesi sana kuweza kunyoosha kwa mtu mwingine. Mwingine ni tangu utoto alikuwa na hiyo tabia. So tunashindwa kuweza kuishi na wanawake ambao tunawapenda ama wanaotupenda kwa sababu tu kuna yale ambayo tunayafanya sio sahihi. Tupende pale tunapopenda, ambapo tunaweza tukaamini kwamba maisha yetu yatakuwa mazuri, kwa sababu palipo na mafanikio yoyote basi nyuma yake kuna mwanamke, au so. So mimi naitwa Jack Special kupitia Special 4u TV. Tunashukuru sana Zari kwa kile ambacho amekiongea.
Hapo nadhani wamefunguliwa wengi, lakini pia tunashukuru Shilole ndiye chanzo cha yeye kuweza kufanya watu wengi kuzungumza na kuweza kufunguka. Watu wengi sana wamezungumza. Asante sana, nasema ninakushukuru sana. Usisahau kusubscribe, nishe katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1.